Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So in this tutorial we are going to study the modulus of a complex number. So suppose z is a complex number representing x plus iy. Naona hapa nimeandika z is equal to x plus iy. Basi the modulus of z simbo yake ndo hivi, unaweka kama absolute. Kwa hiyo kwenye complex number tunajua hii inamaanisha modulus, au kama hivi unaandika mod bracket z. So ukiwa umepewa complex number z sasa na x plus iy, tushajua simbo yake ni hii. Sasa what is it? Yani hii modulus of z is equal to what? So let's represent z on the Argand diagram. So manake kwenye x axis, kwenye real axis tunasemaga utaplot x, kwenye imaginary axis utaplot y. Kwa hiyo ni x, y kwenye Argand diagram. Kwa hiyo tukichora itakuwa hivi. So this is point z. You can see the real axis at point x, the imaginary axis at point y. Sasa this hii tuite O, point O, the origin. So the distance now from O to Z ndo inaitwa modulus of the complex number z. Kwa hiyo ukichora mstari hapa from O to Z inakuwa hivi. So hii umbali huu ndo unaitwa modulus z, modulus of z. Sasa tutaupataje hii distance kutoka hapa mpaka kule? How will we get it? How will we get this distance? So if I draw a vertical line from z to x kama hivi, you can see I form a right angle triangle. So hii ndio ilikuwa point yetu O. I form a right angled triangle. Sasa whereby the vertical distance from z mpaka the real axis itakuwa y, kwa sababu ya huku. Alafu horizontal distance from hii origin mpaka x, point x itakuwa ni x. So I can get now the modulus by using what we call the Pythagoras theorem. So if I use the Pythagoras theorem there, manake adjacent plus opposite itakuwa ni sawa na adjacent squared plus opposite square itakuwa ni sawa na hypotenuse squared. So it means our modulus itakuwa ni the square root. Sasa nikifanya square root both side itakuwa hii. So this is the formula for the modulus of a complex number z. Kwa hiyo unachukua huyu x square jumlisha y square unapata modulus, square root, so square root. Square root ya x square plus y square unapata modulus ya complex number z ambayo ni x plus iy. Sasa in the previous tutorial tulisoma kuhusu complex conjugate. So if z ni x plus iy, tulisema z bar itakuwa ni x minus iy. So tukasema ukichukua z times z dash utapata ni x squared plus y squared, si ndio? Sasa ona, sasa hivi tumejua kwamba modulus of z, z mwenyewe si ndio huyu. Tumesema ni the square root of x squared plus y squared. So it turns out if I square both sides, if I square huku and I square huku, you can see kwamba the square of the modulus ni sawa na x square plus y squared. Kumbe the square of the modulus ni sawa na the product of the two conjugate complex numbers. So ukichukua z times its conjugate ni sana uchukue modulus of z squared. So hiki ni ka concept muhimu tu ambacho nimeona nikidokeze. Another thing ni hii, ukichukua modulus of z1 times z2 ni sawa tu na uchukue modulus ya z1 peke yake times modulus ya z2 peke yake. So tuseme for example, let's say z1 ni huyu a plus bi. Kwa hiyo modulus sasa ya z1 Itakuwa ni the square root of a squared plus b squared. Tumetoka kuona muda si mrefu. Alafu tuseme z2 ni sawa na c plus di. Kwa hiyo modulus ya z2 itakuwa ni sawa na the square root of c squared plus d squared. Sasa huyu z1 times z2 manake ni uchukue a plus bi times c plus di, ambao utakuja kupata product ya hawa wawili ni sawa na a times c, hapo itakuwa ac jumlisha a times di ni a ad I jumlisha b times bi times c unapata bci, alafu ukichukua bi times di utapata minus, kwa sababu I na I ni negative 1, minus bd. So the product now ya z1 z2 itakuwa ni sawa na ac minus bd jumlisha ad, hii ni bc plus bc I. So from this now, which we have obtained the modulus of hiyo product ya z1 times z2, kumbe ni sawasawa na nini? Ni sawasawa na the square root ya huyu AC minus BD squared jumlisha AD plus BC squared, si ndio? Kwa sababu unachukua huyu ndo anakuwa kama A, huyu ndo anakuwa kama B. So what if we take this modulus times this modulus here, upande huu left hand side ya hii, are we going to get sana hapa chini eh? Let's do that one. Yes, I'm only trying to prove hii hapa juu eh. Kwa hiyo nikichukua the modulus of z1 times the modulus of z2 eh. Kwa hiyo ni the square root of a square plus b squared times the square root of c square plus d squared. Kwa hiyo ukizidisha hizi mbili inakuwa ni hivi: a square plus b square, na huku ndani inakuwa ni c square plus d squared, hivyo eh. So itakuwa sana hivi. So hii now itakuwa ni sasa niki expand itakuwa tuna a square c squared, au niandike hivi, niandike ac squared jumlisha AD squared jumlisha, kwa hapa nimechukua a times c alafu nikaja a times d, kwa hiyo sasa hivi itakuwa ni BC squared jumlisha tena BD squared. Yeah, so mod z1, the modulus of z1 times the modulus of z2 napata hii chini. Lakini mtu unaweza ukasema mbona kama haifanani na hii hapa eh? Embu tuendelee kwanza. So the modulus of z1 times the modulus of z2 tumepata ni sawa na the square root of, so tuna AC squared jumlisha AD squared jumlisha BC squared alafu jumlisha CD squared. Yeah, so modulus sasa ya Z1 Z2 yenyewe tulipata ni sawa na nini? Tulipata ni sawa na AC minus BD jumlisha AD plus BC. Kwa hiyo hii ilikuwa ni hivi squared na hivi squared. Yeah, so ndo tumesema kwamba mbona hazifanani eh? Hem tu expand hii ya chini tuone, na expand hii hapa ya hii ya mod z1 z2 inabidi zifanane ili ile principle tuliyosema pale juu ya kweli. Ukiexpand hii napata AC squared minus 2acbd alafu plus bd squared. Nikichukua niki expand huyu wa kwanza, alafu ni expand huyu wa pili, napata AD squared plus 2abcd alafu jumlisha BC squared. Yes, you can see zinafanana, eh? Kwa sababu you can see huyu na huyu anakufa. So the modulus of Z1 Z2 itakuwa ni sawa na AC squared jumlisha BD squared jumlisha AD squared jumlisha BC squared, ambayo ni sawa na ile kule juu hii hapa. So kumbe modulus ya hii Z1 times Z2 ni sawa tu na modulus ya Z1 zidisha na modulus ya Z2, eh? Hence proved, eh? Kwa hiyo ni ya kuikamata hiyo hii, sawa? Yes. Nyingine ya kuikamata ni hii, tunasema the modulus of Z1 over Z2 ni sawa na uchukue modulus ya Z1 peke yake gawanya kwa modulus ya Z2. So tuseme Z1 ni A plus BI. Kwa hiyo modulus yake itakuwa ni the square root of A square plus B squared. Alafu tuseme Z2 sasa ni huyu C plus DI. Kwa hiyo modulus yake, modulus ya Z2 itakuwa ni the square root ya C square plus D squared. So Z1, niandike hapa Z1 over Z2 itakuwa ni sawa na uchukue A plus BI ambayo ndo Z1 chini ya C plus DI. Yes, so to simplify hii Z1 plus Z2 tuseme una times na conjugate ya denominator kama hivi, eh? C minus DI. So Z1 over Z2 itakuwa sawa na, huku nikizidisha haraka haraka nitapata AC plus BD, eh? Jumlisha nini? Hii zenye I sasa itakuwa ni BC minus AD. Hiyo D sijaandika vizuri. AD, si ndio? I. All of this over C square plus D squared. Yes. So huyu Z1 over Z2 ni sawa tu na useme AC plus BD over C square plus D squared jumlisha BC minus AD over C square plus D squared I. So let's find the modulus ya huyu Z1 over Z2, eh? In a fresh page, eh? So Z1 over Z2 ndo ni AC plus BD, eh, over C square plus D squared jumlisha BC minus AD, eh, over C square plus D squared I. So modulus yake sasa, modulus ya Z1 over Z2 itakuwa ni sawa na nini? Itakuwa ni the square root ya huyu AC plus BD over C square plus D squared, yote hii squared, jumlisha BC minus AD over C square plus D squared, eh, yote hii squared. So I think I should simplify this, eh? It's just going to be equal to the square root. So hapa juu tunaweza tukaweka tu AC plus BD squared jumlisha BC minus AD squared, all of this over C square plus D squared, eh, squared.
So huku juu nikipa expand, ninachotaka ni nini? You can see hapa mod ya z1 chini ya mod ya z2 itakuwa sasa mod ya z1 ni huyu the square root of a square plus b squared chini ya the square root of c square plus d squared. Kwa hiyo inabidi iwe hivi eh. Tafika hapo kweli? Hey. You know it wasn't part of the plan ku derive hii kwenye kutengeneza video eh. Lakini naona nimeanza kutengeneza video, nimeanza ku derive. So nitajitahidi nifike hapa, nisipofika basi mtanisamehe. So tuko hapa eh. So tu expand ya juu tuone itakuwaje. Hii sasa ndo mod ya z1 over z2 eh. Kwa hiyo huko juu ukiexpand utapata AC squared sawa jumlisha BD squared jumlisha BC squared alafu jumlisha tena AD squared. All of this chini ya c square plus d squared squared. So yote ni square root eh. Ya ukiexpand huyu ya juu hapa katikati zitakufa hapa 2abcd itakufa na hapa negative 2abcd. Kwa hiyo zitabaki tu ni square huyu jumlisha square huyu jumlisha square huyu jumlisha square huyu. So itakuwaje? Tuendelee sasa kusimplify tuone. Kwa hiyo itakuwa ni modulus of z1 over z2 itakuwa ni sawa na huyu mwenye a na huyu mwenye a eh. Ukitoa nje a squared ndani utabaki na c square plus d squared, sawa? Alafu huyu mwenye b na huyu mwenye b ukitoa nje b squared ndani pia utabaki na c square plus d squared. All of this over c square plus d squared squared hivi. Sasa hii denominator you can see ni kwa ajili ya wote. So naweza nikaiandika hivi, nikaitoa hapa, nikaitoa hivi, sinaiweka kwa yote hivi eh. Usiweke kwa yote sasa. Weka kila mtu kwa kila mtu eh. Kwa hiyo unaweka hapa c square plus d squared squared na hapa pia unaweka hivyo hivyo c squared plus d squared squared. So you can see huyu atakufa na huyu na huyu atakufa na huyu. Kwa hiyo huku chini huku square inakufa, inabaki tu ni c square plus d squared. Sasa kumbe mod ya z1 over z2 itakuwa ni sawa na huyu c square plus d square si yuko hapa na hapa eh. Kwa hiyo tumweke kwa wote c square plus d squared. Alafu kujuu tunabaki tu na a squared plus b squared eh. Kwa hiyo hii ni sasa tuna useme a square plus b squared over c square plus d squared. So hii ni modulus ya z1 na hii ni modulus ya nini? Ya z2. So hence nini? Hence proved. Yeah, kwa hiyo hiyo ni factor nyingine hiyo kwamba the modulus of a complex number divided by another complex number, sasa unachukua the modulus of that complex number over the modulus of that other complex number. So let's go to the examples zinazokuja kuja kwenye mitihani, test na kadhalika. You can see this one, it says represent z is equal to 5 minus 2i on the Argand diagram. So on the real axis ni 5 on the imaginary axis itakuwa ni negative 2. So plot on the Argand diagram and then find the modulus. So kwenye Argand diagram tukichora itakuwa hivi. So kwenye 5 na negative 2 huyu. So modulus ni hii distance hapa eh. So kama kawaida ukitumia ile Pythagoras theorem itakuwa ni 5 squared adjacent to hiyo jumlisha, so ni distance kwa hiyo usiweke negative 2, weka tu 2 squared eh. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na nini? Modulus kama modulus itakuwa ni sawa na 25 plus 4 ambayo ni the square root of 29. Or you can use formula eh. Tunajua if z is equal to x plus iy basi modulus ya z itakuwa ni the square root ya x square plus y squared eh.
So our x hapa sisi ni 5, our y ni negative 2. Kwa hiyo our modulus itakuwa ni sawa na the square root of 5 squared jumlisha negative 2 squared. So hapa sijaweka negative kwa sababu si nilikuwa na nimefanya nini? Nimefanya Pythagoras theorem. Kwa hiyo ni 2 afu huku ni 5, sawa? Kwa hiyo distance is not negative. Lakini sasa hivi kwa sababu nimetumia hii formula moja kwa moja ndio maana nimeweka negative. Anyway, the answer will still be the same. The modulus will be the square root of what? Of 29. So that is the first example. Let's see this other example. Hii hapa inasema given z ni sawa na 1 over 2 minus I, find the modulus. So let's simplify this by timesing with the conjugate of the denominator. So 1 times 2 itabaki tu na huyo, afu huku chini itakuwa ni 2 squared jumlisha 1 squared ambayo ni 5. Kwa hiyo ni 2 plus I over 5 kwa sababu hii 2 square ni 4 plus 1 ni 5. So our z kumbe ni 2 over 5 jumlisha 1 over 5 i. So its modulus itakuwa ni sawa na nini? Itakuwa ni sawa na 2 over 5 squared jumlisha 1 over 5 nini? Squared. Kwa sababu modulus is the square root of x squared plus y squared. So our x this time ni 2 over 5, our y ni huyu. So you can see there 2 over 5 square ni 4 over 5, ni 4 over 25, alafu ile kule ni 1 over 25. Kwa hiyo modulus itakuwa ni 4 over 25 plus 1 over 25 square root yake, ambayo hii ni sawa na square root ya 5 over 25, ambayo 5 over 25 ni sawa tu na 1 over 5. Ambayo ukirationalize the denominator utapata square root of 5 over 5. Kwa hiyo hii ndio modulus. So complex number yetu ilikuwa ni huyu 1 over 2 minus I. Another method now, let huyu wa juu awe z1, huyu wa chini awe z2. So z1 ni sawa na 1. Kwa hiyo modulus ya z1 itakuwa ni sawa na the square root of, so the real part x ni 1 squared, the imaginary part haipo, kwa hiyo naweka 0 squared, ambayo itakuwa ni sawa na 1. Alafu z2 sasa ni 2 minus i. So modulus ya huyu z2 itakuwa ni sawa na, hii ni alternative, 2 squared plus negative 1 squared, ambayo itakuwa ni sawa na the square root of 5. So modulus of z itakuwa ni sawa na modulus ya z1 over modulus ya z2, kwa sababu z ni sawa na nini? Z ni sawa na z1 over z2, na tumetoka kuisoma hii. So you can see sasa modulus ya z itakuwa sawa na modulus ya z1 ni ile kule 1, modulus ya z2 ni square root of 5. Rationalize the denominator inakuwa ni square root of 5 over 5. Yeah, so hii ilikuwa ni alternative. So njia ya kwanza una simplify hii inakaa kwenye mfumo huu. So unakuwa na x na y, kwa hiyo unafanya tu hivi x square plus y square under root. Au njia ya pili ndo tunatumia hii hapa formula hii. So njia ya kwanza ile ndo more common. Let me say see you in the next tutorial.